We guys, mambo ikifika hapo imeanza kututatiza, but bado tunahope Mungu ako mbele. Sababu guys, when I look at this place, hii ndio ile place Senior Dave waliweza kutoa akina Chambe. This is the place. Na it is the same place yenye inaonekana ni kama kwenye akina Baba Kafue walikuwa wanaishi, ambayo inasemekana ndiyo place ya OCS. Sijui kama hii mambo ni kuzunguka inazunguka ndio tuweze kujua who is sponsoring the team of Bravo. Kuna kitu hapa Mungu anataka kufichua na bado hatukioni. Tumeishi kuuliza kwa nini Bravo and the team wako na kiburi hivi? Kwa nini tukiangalia Bravo, Bravo anaongeanga ni kama simba, yaani hata hakuna kitu anaonanga kubwa. Na I can remember akisema that wamesponsiwa na watu wenye wako kwa government, but during that time hakuweza kusema ni akina nani. Then nikarudi nikakumbuka wakati Senior Dave alikuwa anashikwa na OCS to the same police station, kulisemekana that Bravo alikuwa pale but akaachiliwa. So guys, nikikuja kuangalia kitu ya kwanza hapa, Mungu anatufichulia huyu OCPD na OCS ndio wamekuwa wakisponsor the team. Hizi ganzi zote tunaona ziko kwa hii msitu na hawa magaidi zinatoka kwa OCS. That why even the soldier mwenye alikuwa kwa ile nyumba yenye ya OCS alikuwa na gun tatu. Nikauliza mtu mmoja, gun tatu zilikuwa za nini? So this is the government. Hawa ndio wanasponsor au magaidi wote, the OCS and the OCPD. That why the team iko na kiburi hivyo. Okay guys, nikiangalia wakati Senior Dave na Freddy wamefika pale, wameingiza doubt if kama huyu mwanamke ako kwa mission lakini anajifanya ako pamoja na wao. Me too nimejiuliza the same question. Je, anaweza kuwa ako kwa mission? Je, anaweza kuwa ni kutumwa alitumwa na OCS? Sababu pia ile simu yenye walipigiana, hiyo simu nilijiuliza maswali. Hata kama OCS ni malaya, mbona amekubali haraka hivyo huyu mwanamke aende pale, ama ako na haja na kumumaliza? Those are the questions zenye tunajiuliza. So Senior Dave and Freddy, wakati wowote mnaenda na huyu mwanamke, mnahitaji backup. Amuhitaji kukua ati ni nyinyi wawili tu, sababu for now tunajua Senior is not harmed, so Senior will be covered by Freddy. Na mjui kule kwenye mnaenda, mnaenda kukuta akina nani, na that is armed group. Hao ni magaidi wako armed na kila kitu, wako armed na visu, wako armed na panga, wako armed na guns, yani wako na kila kitu ambacho kinatakikana katika vita. So hii si place, msitrust huyu mwanamke ama msifall kwa mtego haraka sana, mkakuja mkaingia box ya huyu mwanamke mkasahau kuwa pia mnafaa kuwa na backup, sababu mtu kama OCS not unless akuwe ako kwa nyumba yake, hawezi kuwa ako peke yake, hawezi kuwa ako peke yake. Mnaweza kufika pale mkute kuna magaidi wengine. Kama sasa this is a forest, hii ni msitu, amjui ni akina nani wanaishi pale. Guys, nikakumbuka wakati Senior Dave na Freddy walienda kuokoa Baba Kafue, ndio wakakuta Baba Kafue kuna msichana mwenye alikuwa ameweka chini ya kitanda. Tunajua ni nini kiliendelea hapo. Were it not for the knowledge ya DCI Frederick, hatujui kungeenda aje. So guys, and Senior Dave, Freddy, we know you as a nice person, we know you as a wise person. So saa hii haufai kwenda bila backup. Unafaa ujue you two people, you are really wanted. Wale magaidi wanawahitaji sana. Hata mkiona wamenyamaza, amjui wamenyamazisha nini.
Kamtego mnaweza ekewa kamtego kadogo sana, lakini to hope that Mungu atafanya kazi na Mungu atawapigania, lakini msiingize trust. Tulisema bado hatuta trust huyu mwanamke. On the other side tunaona ni kama anaweza kuwa ametumwa kuwasaidia na Mungu, but on the other side bado tumebakisha kale ka 50 kakusema we are not trusting her. Hatumtrust hata kidogo until the mission itaweza kufanyika na ifanyike kwa utaratibu na tuone ndani yake ni kweli huyu mwanamke ni maisha yake analilia. Sababu hata tukimwona akipandisha hasira, anapandisha hasira sababu ya yale mambo amekuwa wakifanya na OCS. Just the same way wenye mwanamke mwingine pale nje anaweza kuwa alikuwa na bwana na amekuta bwanake na mwanamke mwingine, that ka feeling. Lakini sasa sababu hawa hawakuwa tu that part, those lovely partners, bado walikuwa na kitu ingine, kulikuwa na biashara ingine walikuwa wanaendelesha pale ambayo ilikuwa so much hidden. That why huyu mwanamke ameamua out of hiyo hasira, hii ndio ile kitu yenye nitafanya, nitachoma kila kitu, nitatoa secret zote. Hebu jiulize, kama hangekuwa na hizo secret hangetoa nini? Si angerudi kupembeleza OCS? Na tena huyu ni mwanamke anaweza ambiwa na OCS, tunaweza rudiana, bado nakupenda, mapenzi guys, bado nakupenda. Uone ameingia box na amewasaliti. So guys, hapa Senior Dave team, you have to be so much careful. Mnafaa mkuwe makini sana, mnafaa mkuwe makini sana na huyu mwanamke. Mimi guys, sijui kwa nini niko 50-50, simtrust hata kidogo. Sababu pia pale nilisikia kuna mahali alidanganyana akasema mafuta amepewa na mtu, lakini baadaye akasema amenunua. So pia yeye anjielewi. So guys, tuzidi kuombea this team and Senior Dave and Freddy, mnafaa mkuwe na backup, mnafaa mkuwe na backup. Guys, we are praying for them. Let us meet to the next video. Bye.